Ndio hivyo wanataka kufanya, si walikuwa wanasingizia Chadema kwamba wametulalamikia. Sasa Chadema wameshatoa barua ya kukanusha. Sasa tutataka jeshi la polisi litueleze vizuri. Ndio tutataka, yani sasa hivi hatucheki nao tena. Mimi bado sijakamatwa, mimi nimekataa leo, siwezi kwenda, nimeletewa wito saa 5, wanataka niende saa 9, nitapata wapi wakili, nitajiandaeje? Mimi sio, I'm not an automated machine, mimi ni mtu. Kwa hiyo nitaenda kesho Mungu akijalia. Wanasema tumefanya mkutano usio halali, kumbe wao ndio wametunga uongo na kutunga sababu, na tumeshapata uthibitisho kutoka Chadema kwa njia ya barua. Kwa hiyo sasa wao ndio tutataka watueleze, hatukubali ujinga tena, uonevu umefika mwisho. Wenyewe wanalalamika kwamba walisingizia Chadema, wanalalamika tumetumia wimbo wao, lakini Chadema wamekanusha kwa barua kabisa kwamba ni waongo, wao hawajawahi kulalamika.
Wito huo umetoka kwa nani sasa?
Umetoka kwa yule yule anayetuita siku zote, anaitwa Kantimbo, maana yeye hawezi kazi nyingine isipokuwa kutuita sisi RCO mkoa.
Na tunapozungumza hivi sasa kina Wilbrod Slaa wako wapi, Dokta pamoja na
Bado anashikiliwa, sisi tumekataa, hatuna muda wa kwenda kuwawekea dhamana. Kama anataka akawale akawapike awale au akakae naye nyumbani kwao, sisi hatuendi kwenda kuwekea dhamana tena. Sisi tulikuwa na mkutano wa chama ambao tulipitia NCCR Mageuzi, ambao mimi niligombea katika eneo lile, na tulikuwa tunaenda kuwashukuru wananchi kwa sababu sikuwahi kufanya hicho kitendo. Tulipofika pale watu walitupokea vizuri kwa bashasha na kishindo, jambo ambalo naona liliwaudhi wenzetu hasa wa Chama cha Mapinduzi wakishirikiana na chama cha kisiasa kisichosajiliwa kinachoitwa Jeshi la Polisi. Kwa pamoja, ghafla tukaanza kuona gari ikafika kwanza ya mkuu wa kituo cha polisi Ruangwa, baadaye ikafuatiwa na OCD, na wakituambia kwamba wamepokea barua ya malalamiko kutoka, wamepokea taarifa ya malalamiko kutoka Chadema kwamba sisi tunatumia nyimbo zao za hamasa kuhamasisha mkutano wetu. Basi tulipojaribu kuwasihi na viongozi wa Chadema wakata ile walikuja na wakasema wao hawana shida, wala hawajakwazwa kwa namna hiyo polisi wanayosema. Polisi wakakataa, wakasema wao wanachojua Chadema wamelalamika, kwa hiyo wanafuta mkutano. Sasa kwa sababu mimi pale ni nyumbani, na nyumbani mimi nilikuwa nimeenda kusalimia wazazi, nikamwambia ndugu zangu, tumeshazuiwa kuongea hapa kwa pamoja, lakini ambao wanataka kunisalimia watanikuta nyumbani. Kwa hiyo walipokuja nyumbani walikuja kunisalimia. Nyumbani haukuwa mkutano, nyumbani kulikuwa ni salamu. Kwani kutumia nyimbo za Chadema polisi wanahusika? Sheria ziko wazi, kama tungetumia kwa njia mbaya, kuna sheria za haki na haki miliki, kuna sheria za ya chama cha siasa inayoeleza kama tumetumia kwa nia mbaya nyimbo au nembo au kufanya jambo linaloathiri chama kingine, kuna hatua imetajwa, lakini hatua zote hazikufuatwa. Ni upumbavu tu wa watu kutafuta sifa za kijinga, na hili silikubali, maana wameharibu mkutano wangu, silikubali. Na kesho nitaenda under protest, sitatoka kwa sababu polisi ni wahalifu, polisi wa mkoa wa Mbeya ni wahalifu, RCO ni mhalifu, na OCD wa wilaya ya Rungwe ni mhalifu. Kwa hiyo I'll go to police under protest.
Kwa nini unasema ni wahalifu?
Ni wahalifu. Kama afisa mzima wa polisi anasema uongo, Chadema wamekanusha kwa barua, nao watuonyeshe, kwa sababu mlalamikaji lazima aandike complaint. Folio B, polisi wewe unaenda kufumania ovyo na kurupuka. Folio B iko wapi? Au barua ya malalamiko iko wapi? Watatuonyesha. Hatutakubali upumbavu.
Na tunapozungumza hivi sasa uko katika mazingira gani?
Niko ofisini kwangu, sio mtu anizingire. Mimi nimesema siogopi yoyote, niko nchini kwangu. Hawa ni wahalifu kama wahalifu wengine, hawawezi kunibabaisha. Huwezi kuwa mtu tunatumia gharama kubwa, we use a lot of time kufanya vitu, hapo tunaleta upumbavu na ukada wa kijinga ili kujipendekeza serikalini. I don't fear them, I will not run away from them, I'll appear before them under protest. Nitakwenda, siwezi kuogopa, siwezi kuogopa, but I'm going to challenge this, na ninakwenda kufungua kesi kwa majina yao binafsi. Hili sitakubali kabisa, sitakubali liwalo na liwe. Mdude sijui kama amekamata, mimi najua Dr. Slaa alikamatiwa hotelini, nia yao tusitoe tamko, waliwakamata makusudi tusitoe tamko, lakini sisi tumeshatoa tamko, maandamano yako pale pale. Hatuwezi kutishwa na hawa vibaka, watu wasiojua katiba, wasiojua sheria, watu wanaofanya kazi kwa kujipendekeza, hapo wakifikiri kwamba ukimiliki au ukipewa dhamana ya kukaa na kuzunguka na bunduki, basi kila tatizo ni kufyatua risasi tu. Sisi tunachosema ni kwamba kukamatwa kwa Slaa ni kinyume cha sheria, kukamatwa kwa Bubelwa ni kinyume cha sheria. Wale ni wageni wangu. Kama yeye RCO hana ndugu, hana marafiki, akienda kwao anakuwa ni kama mende aliyedondokea kwenye supu. Sio mimi, mimi nina ndugu, mimi nina marafiki, hundred of people I work with them. Kwa hiyo mimi watu 200 mia Zunguka, mimi sio kitu cha ajabu. Kwani sheria inasemaje? Wewe utakuja kunikamata usiku, wewe si jambazi. Kama wataendeleza ujambazi wao waje. Kwani mimi naogopa? Mimi siogopi mtu, sijakimbia nchi. Niko ofisini kwangu, kuna kazi nilikuwa namaliza za kimahakama, kwa sababu siwezi kwenda kwenye wito wa usiofuata taratibu. Huwezi kuniita mimi unanipa masaa mawili. Huu ni unyanyasaji. Mimi nimechoka kunyanyaswa na polisi wa mkoa wa Mbeya. It is enough.
Na barua ililetwa na nani wakili?
Walileta wao wenyewe polisi. Mimi nachowaambia Watanzania waelewe kwamba jeshi la polisi Mbeya limekuwa jumuiya ya Chama cha Mapinduzi. Linafanya kazi kubwa, kwanza kazi ya kugonganisha vyama vya siasa kama ilivyofanya jana, kutugonganisha sisi na Chadema. Lakini uzuri wameumbuka kwa sababu Chadema hajakubali kuwa kibaraka kama vyama vingine ambavyo vimekubali kuwa vibaraka na watu wanaolamba matapishi na kuchambisha upumbavu huu ovyo bila kuzingatia maadili, ukweli, uadilifu na uwajibikaji katika tasnia ya mahusiano ya umma. Kwa hiyo kimsingi sisi tunachosema, kimsingi kinachofanyika huku kwetu ni jeshi la polisi. Watanzania wajue kwamba jeshi la polisi sasa ofisi ya RCO mkoa wa Mbeya imegeuka ni jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, imegeuka ni Green Guard, na ndio kikosi rasmi kinachofanya kazi za kututesa, kutunyang'anya vifaa vyetu, kutuharas, kutukamata, kutufungulia mashtaka na kujaribu kutufanyia, yani kutuletea discomfort. Yani yeye saizi uhalifu mkubwa anafanya ni kupambana na sisi, lakini sisi tunachowaambia Watanzania hatumuogopi wala hatutaogopa, na kwa sasa ataimba wimbo tunaoutaka sisi, I swear, hatutanyamaza hata kama mahakama hazitatenda haki. Mahakama kwenye haki inaruhusu haki za binadamu, haki za kiraia, haki za mimi kuishi kama Mtanzania bila kunyanyaswa, haki za kutokuwa victimized. Nitakwenda, nchi yetu imesaini mikataba ya kimataifa, sitaingia ndani ya nchi nisipopata haki yangu, sitakubali kabisa. Kusaga, mimi sijawahi kushindwa na Chama cha Mapinduzi hata siku moja. Wao ni mashahidi, ndio maana uwaone kule wao walienda na mabasi na malori. Mimi wamehujumu mkutano wangu, nimeutangaza kwa masaa mangapi? Umeona wale watu, sijasafirisha mtu hata mmoja. Wewe unaweza ukafanya, niulize nani anaweza kufanya kijijini, ukakuta kule ni kijijini, sio mjini, it's not a town. Ukikuta mtu anaweza akapata watu 5,000, watu 10,000, watu 10,000 kijijini, sio mtu wa kawaida. Mimi nimefanya kazi, wananifahamu, mimi ninawafahamu, wao ni ndugu zangu, mimi ni ndugu yao. Ndio maana hata kwenye uchaguzi haya majitu huwa nayapiga, ila tatizo ni majizi, kwa sababu hatuna tume huru. Mimi ndio mtu nilipeleka kesi ya uchaguzi nikionyesha na nikiomba scrutiny. Mimi mmoja hoja niliomba ni scrutiny. Tume ya uchaguzi imechoma maboksi yangu ya kura. Wewe umewahi kuona tume ya uchaguzi inachomaga maboksi ya mtu? Kura zangu zimechomwa. So ashamed. Kwa hiyo mimi mtu kusema nimeshindwa anifahamu, aulize mimi kama nimewahi kushindwa Busokelo. Mimi sijawahi kushindwa hata siku moja. Busokelo ni jimbo ambalo liko ni halmashauri ya wilaya, ni halmashauri ya wilaya ambayo iko wilaya ni Rungwe, lakini jimbo linaitwa Busokelo. Wilaya ni Rungwe ambayo ina majimbo mawili, kuna halmashauri ya Busokelo na halmashauri ya Rungwe.
Hawa wakina Dr. Slaa wanakabiliwa na mashitaka gani?
Hatujafahamu, labda kesho nitajua, ndipo tutakapoona cha kufanya.
Mwabukusi wito Dr. Slaa ile Kaiza Buberu ambaye alikuwa na Dr. Slaa eneo ambalo tufanye press. Mwabukusi baadaye akaletewa, tukaamua tuendelee na project kwa sababu press ya leo ilikuwa haina mambo mengi, ni kutangaza tarehe ya maandamano na mfumo wa maandamano utakuwaje, kwa sababu tulikuwa tumepanga haya. Kwa hiyo tukapanga press ya hilo jambo. Ilikuwa hatuwezi kusitisha kwa sababu kuna wenzetu wamekamatwa. Kwa kawaida kwamba mtu mmoja kamatwa kustruggle, lazima wengine wasonge mbele. Mwabukusi akaletewa wito kwamba afike saa 8, ameletewa wito saa 8, amwambia afike saa 9. Akasema hapana, kama ni huu wito umeniletea takuja kesho asubuhi. Baadaye mimi wakili wangu ambaye ndio huyo wakili wa Dr. Slaa yote anao maagizo na RPC, mimi nifike polisi ndani ya nusu saa. Sasa nikamwambia mwambie wa RPC mimi sio mke wake, na jeshi la polisi sio la bibi yake kwamba anaweza kujiamulia na kufanya chochote. Jeshi la polisi ipo kwa mujibu wa sheria na inafuata taratibu za kisheria, na hakuna ambaye yuko juu ya sheria, hata kama na makorokoro kwenye vyeo, kwenye mabega, lazima ufuate procedure za kisheria. Kuna namna ya kumuita mtu. Kwa hiyo nimwambie wakili wangu, mwambie andike barua ya wito, na kwenye hiyo barua aweke ndani yake ananitia nini. Huwezi kuniita kama bibi yake. Na nimwambie wakili amwambie huyu aliyemwagiza kwamba jeshi la polisi linaendeshwa kwa mujibu wa sheria, sio kwa hisia na utashi wake binafsi. Hao ndio wanaochafua jeshi la polisi kwa ujinga wanaofanya. Kwa hiyo nimeonyesha msimamo wangu na siendi, na sijaenda hizo dakika 30 zimeishi. Kwa wajibu kama nataka au afuate hizo procedure sheria. Kwa hiyo mazingira yasi zilikuwa ni njama tu. Tutaka kufanya ni kama kile cha Arusha. Kwa Arusha walifanikiwa. Tukasema tukakutana kwenye uwanja wa nyumbani kule tulikuwa ugenini. Sasa tumefika Uwanja wa nyumbani tumewapiga 3-0 kwa kutumia surprise, hawakuamini. Tumeenda pale wao walivyotuona, kwa sababu ule mkutano ulikuwa na procedure zote za kisheria, polisi walitoa taarifa, na baada ya kutuona sisi waambia wamepata malalamiko kutoka Chadema kwa mwenyekiti wa mkoa kwa ati wimbo wa People's Power umepigwa kwenye ule mkutano. Chadema ndio wameomba kwamba mkutano ufungwe. Kwa mwisho wa siku tulibishana na OCD, tukaambia kuna taratibu, kama Chadema na complain chama kingine ambacho kimeikosea, wanashtaki kwenye baraza la vyama vya siasa. Hizi procedure zinatatuliwa kwenye baraza la vyama vya siasa na msajili, sio wewe OCD. Wewe huna taaluma yote, unapinga masuala ya jinai. Umeona? Sasa hivi unapata shida kwamba OCD unakuwa na kuelekeza masuala ya kisheria, wewe ambaye una jukumu la kuitetea sheria ya nchi hii. Sasa mtapelekea peleke pendekezo kwamba sasa hivi sasa mtu akitaka kuajiriwa jeshi la polisi angalau na certificate ya sheria. Kila siku tunapofundisha sheria na nyie ndio mnakuwa kwanza kuvunja hizo sheria. Kwa hiyo tukajua hii ni mpira. Sasa kwa sababu hatukutaka kubishana nao, Mwabukusi ambaye alikuwa mwenyeji pale nikamwambia basi hamna shida, mkutano umeahirishwa. Sasa mimi naenda kukutana na ndugu zangu nyumbani kwangu. Sasa bado kwa wanataka kunisalimia waje nyumbani, na mimi nimeungana na rafiki zangu na Mdude, kwa hiyo tukaenda nyumbani kwake. Sisi tumealika mtu, ukialika unawezaje kumpanda mtu amekualika? Unaweza kumpangia. Kwa hiyo tukakaribisha nyumbani kwake, na kweli tukazungumza na watu wa nyumbani kwake. Kwa hiyo tukafanikiwa kuzungumza na wale watu wa kule. Lakini leo tulikuwa na ajenda moja tu ya presi, na tunachokiona ni kwamba ajenda yao ilikuwa ni kuvuruga hii presi isifanyike, kwa sababu bila kutoa tarehe tamko na tarehe ya maandamano kwamba ataanza lini, kwa sababu siku 30 ambazo tulikuwa tunawapa wenzetu serikali zilikuwa zimeshaisha. Kwa hiyo walipanga hivyo. Sasa kwa sababu wao wanatumia nguvu, sisi tumetumia akili kwamba wao wamemkamata Dr. Slaa wakiamini kwamba sasa wanaenda kutukwamisha. Sisi tumefanya press na tumeshatangaza tayari maandamano ni mwezi ujao, na kila mwezi tutakuwa tunafanya maandamano. Tarehe 9 zawaiza hiyo tarehe 9 ya mubada, Jumamosi na Jumapili tutalazimika kupeleka mbele au kusogeza nyuma. Tunaheshimu siku za ibada kwa sababu tunaamini Mungu yuko pamoja nasi kwenye hili jambo, na tutakaa tuandamane siku hizo kwa sababu ni siku takatifu. Mimi tajihami. Sasa mimi ukija kujivamia na mtu ambaye anajivamia, sio anafanya anajafuata procedure, tajihami. Unaona sasa tutapata kesi za kweli, si wananisingiziaga kesi, mimi sio nafanya nini nafanya, mimi tajihami kwa sababu kuna utaratibu wa kumarrest mtu. Sasa mtu kama bila utaratibu tajihami. Sasa mimi nitafanya nini? Lazima nijihami. No way. Pengine najifungiaje ndani wakati nchi ilishapata uhuru tangu mwaka 61? Nijifungie ndani kwa ajili ya polisi? Hiyo nilishawaambia tangu mwanzo, nilishapita hiyo level ya mimi kupigwa na polisi. Yaani eneo nililopo mimi ni kama mita 500 tu mpaka kituo cha polisi. Kwa sababu mtu nakaa hapa na nataka niangalie, kwa sababu nimeshaambia sio kina Dr. Slaa wakae nao kama wanataka, hataki kuwawekea dhamana. Kwa hiyo nasubiri mawakili walete ripoti wanaoshughulikia issue ya kina Dr. Slaa. Kwa wala siwezi mimi nianze kukimbia kimbia, sio nianze kufanya nini. Mimi hii nchi nilishapata uhuru. Na level mimi ya kwanza, mimi sio kukimbia polisi, hiyo level nawaambiaga kila siku nilishaipita. Ishwage na polisi, yani nilishaipita. Yani shetani mwenyewe anaogopa ananiogopa, alafu ningetishike na nani? Namuogopa Mungu pekee, Mungu muumbaji, Mungu aliyepo mbinguni, Mungu aliyeniumba mimi, akaumba viumbe vyote, akaumba, ana maajabu, Mungu ambaye hakosei pekee ndo naye muogopa na kumheshimu kwa sababu utukufu wake ni wa milele. Lakini sio kama hao ambao wanaenda chooni kama mimi na wenyewe wanapata maradhi kama mimi. Kwa hiyo kuogopa watu wa namna hiyo, level nilishapita kabisa. Nitatembea tu, wakija barabarani wapi wanikute, watanikuta tu, wala siwezi. Ndio maana sijazima simu. Ipo tu, ndio maana niwaambie wakinitaka wapige simu kwangu au waandike barua ya wito, wampe wakili wangu aniletee. Wana machaguo hayo. Wewe tu kuniita kama mkeo njoo. Hawa ndo vibaka tunasema anadhalisha jeshi la polisi, wengine na mjomba huko, alafu ufuate procedure. Tumeshakupa hiyo mwenendo wa makosa ya jinai, tumekupa PGO, vyote hivyo ukae uvikariri. Kuna mwale mtu na ujinga wao ndio unapelekea kule magerezani mabusu ni wengi kuliko wafungwa, mabusu ni wengi kuliko wafungwa, mabusu ni